Sana. Mheshimiwa Suma Ikenda Fyandomo atafuatiwa na Mheshimiwa Dunstan Luka Kitandula. Mheshimiwa Dr. Jason Samson Rweikiza ajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia wizara hii ya TAMISEMI. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ameniwezesha kuwa mzima na kunipa afya njema. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tunavuta na kupumua hewa yake bure. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazozifanya. Kazi hizo zinaonekana kiuhalisia. Nimshukuru sana kwa sababu mkoani kwetu Mbeya amekuwa akitutumia fedha za maendeleo. Kipekee nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa mkoa wetu Juma Zuberi Homera pamoja na timu yake, namna ambavyo wanasimamia vizuri sana shughuli za maendeleo kule mkoani kwetu Mbeya. Na kupitia Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa Zuberi Homera, Mheshimiwa Spika, mkoa wetu sasa hivi unakwenda kwa kasi na umetulia kweli kweli, kama jinsi ambavyo mbunge wa Mbeya Jiji anaitwa Mheshimiwa Tulia, na jiji letu la Mbeya limetulia kweli kweli. Mheshimiwa Spika, nipongeze sana TAMISEMI ambapo wanafanya vizuri wakiongozwa na Mheshimiwa Waziri Kairuki pamoja na manaibu waziri wake. Nawapongeza hawa vijana wetu wa TARURA, wanafanya kazi nzuri. TARURA mkoa wa Mbeya ni wachapakazi na wanajituma. Mheshimiwa Spika, bajeti inakuja hapa bungeni, tunaipitisha na tunaamini kwamba fedha zile tunapitisha zinakwenda kufanya kazi zilizolengwa. Mheshimiwa Spika, mwaka 22/23 tulipitisha hapa kazi za maendeleo matengenezo bilioni 8.4, zimepokelewa bilioni 4.2, sawa na asilimia 51. Fedha za jimbo bilioni 3.5 zimepokelewa bilioni 2.1, sawa na asilimia 60. Fedha za tozo bilioni 7.5 zimepokelewa bilioni 4.3, sawa na asilimia 60. Maendeleo bilioni 1.7 zimepokelewa milioni 968, sawa na asilimia 56. Mheshimiwa Spika, sasa hivi mwaka unakwenda kuisha, imebaki kama miezi miwili tu. Fedha zile hazijafikishwa kule TARURA ambapo wazabuni, nikimaanisha makandarasi, wanafanya kazi kwa kujituma kuhakikisha wasikwamishe maendeleo ambayo ni ya mkoa, hasa kwa barabara. Na wakandarasi hawa fedha wakati fulani wanakuwa wanakopa na zingine wanachukua fedha za moto, wanaishiwa kuuziwa nyumba zao ama mashamba yao waliowekewa rehani. Ndio tunataka kujua wananchi wa mkoa wa Mbeya, fedha zinakuwa zinakwenda wapi na kwa nini zisifike kwa wakati kule zile ambazo tumeshazipitisha hapa, nini kinasumbua? Sambamba na hilo, Mheshimiwa Spika, tunakwenda sasa hivi, tunakwenda mwaka kesho, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Mkoa wetu wa Mbeya una tatizo kubwa sana la maafisa watendaji, wamekuwa ni shida, hawapo. Ukienda wilaya ya Rungwe hatuna maafisa watendaji 48. Mbeya Jiji maafisa watendaji 60 hawapo. Chunya 10 hawapo. Mbeya DC 16 hawapo. Busokelo 12 hawapo. Jumla Mbeya tuna upungufu wa maafisa watendaji 146. Na sasa mwaka kesho tu tunakwenda kwenye chaguzi za serikali za mitaa. Tunaomba sana mliangalie hili. Mheshimiwa Spika, sambamba na hilo nimeongea kuhusu TARURA. Sasa hivi vyakula viko bei juu. Wazabuni ambao wanapeleka vyakula kwenye shule za kwetu, shule kwa maana shule za serikali, fedha zilizokuwa zikipelekwa zimepunguzwa sana. Chakula kiko bei juu, chakula kiko darini kabisa kule bei zake. Lakini Fedha zinapelekwa kidogo. Sasa hivi serikali inatengeneza madeni. Wamazabuni wanapata shida sana namna ya kuendesha biashara zao, namna ya kuendesha kazi zao. Mheshimiwa Spika, tulikuwa tukiongelea sana kuhusu mabweni ya watoto wa kike kwa namna ambavyo walikuwa wakipata changamoto huko mitaani. Lakini sasa hivi ninaomba sana serikali iwekee mkazo hili, ione jicho la huruma. Sasa hivi changamoto ipo kwa watoto wa kike, ipo kwa watoto wa kiume. Naomba sana tunapoelekeza kuendelea kujenga mabweni, tuelekeze kujenga mabweni kwa ajili ya watoto wa kike na watoto wa kiume. Mheshimiwa Spika, ninaipongeza sana serikali. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan. Amesema kazi iendelee, na nimefanya msisitizo hata kuvaa nguo hii ambayo ninaivaa mitaani kote kuonyesha kazi iendelee, na kweli kazi itaendelea. Mheshimiwa Spika, tunafanya kazi nzuri, naipongeza serikali kwamba wamejenga zahanati, vituo vya afya, lakini watumishi wamekuwa ni changamoto. Nikimaanisha kwamba madaktari, zile vituo vya afya vimejengwa, lakini madaktari ni tatizo. Tunaomba sana mpeleke madaktari, mpeleke manesi, lakini pia hata vitendea kazi vimekuwa ni duni. Mheshimiwa Spika, ninaiomba serikali iweke jicho la huruma juu ya haya niliyoyaongea hapa. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana jambo lingine kwa upande wa ndugu zetu hawa wa TAMISEMI. Nimeongelea swala la barabara. Ninaomba nijaribu kuongelea kwa upana wake. Sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa fedha ambazo amezipelekea TARURA, lakini hazijafika zote. Ila barabara zile ambazo zilifikiwa, kikweli barabara zimekuwa nzuri na mafuriko kidogo yamepungua, hata usumbufu umepungua. Mheshimiwa Spika, kipekee
Kengele imegonga ya pili, Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi hii, lakini ningependa sana kujua anapokuja kuhitimisha hapa Mheshimiwa Waziri atuambie fedha zile ambazo zinacheleweshwa, nini kinasababisha zicheleweshwe hizi fedha badala ya kwenda kwa muda wa muafaka ili makandarasi waache kusumbuliwa. Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi hii.
Asante sana.